We, hii nayo imeuma kila mtu. Yaani Wakenya mnaweza fanyia Mama Gift hivyo. Imagine huyo mtoto ako innocent kabisa. Mbona sasa mumeua mtoto wa Gift? Wacha niwaambie kitu moja. Makosa si ya Gift, ni ya mamake. Na hata mimi sioni makosa kwa mamake. Okay.
Umbacha hapa, pandisha Maumbacha.
Wakifika Kenya tutafute huyo mama arudishe pesa tupe Jackson Atei.
Na Karangu aseme kama kuna kat amepatiwa ile kansa ya kwanza na hii michango yote anafanya na hii mchango ya Mama Gift, because we never agreed Karangu apatiwe anything.
Yes. Yeah.
We never agreed that.
Akini nakwambia MC Chris, uko na bahati ni Kenya MC Chris. Sasa ungekuwa Amerika ungekuwa ndani saa hii.
We, niko hapa, niko hapa nimekuja.
Saa hii MC Chris ungekuwa Amerika ungekuwa unarudisha kila mtu
Ndio.
Ni, niko hapa nimekuja.
pesa zake.
Priscilla Waima.
For those who don't know what really happened, kuna huyu mama anaitwa Gift, Mama Gift. Ako na mtoto ako na sijui cerebral palsy na huyo mtoto ako na some problems za difficulties in breathing. Sasa TikTokers walipanga wakaenda kwao, sijui kwao ni Embu ama ni Meru. Wakaenda kwao, wakaenda kuona huyo mtoto na wakachanga. Actually walichanga pesa mingi ndio huyo mtoto aende India. Na MC Kirubi ndio alikuwa ameongoza hiyo mchango. So huyu mama alifanikiwa vizuri akaenda India. Mtoto akaanza kutibiwa vizuri, akaanza kutibiwa vizuri, but all of a sudden huyu jamaa mwenye anaitwa MC Kirubi akaambia Mama Gift, hebu nitumie picha nione vile mtoto anaendelea. Sasa after kutumiwa picha sijui ni nani alikuja kusema hiyo sio picha ya Gift. Juu alikuwa ametumiwa picha Gift akiwa ICU. Kumbe ni picha ilikuwa downloaded. Kumbe Mama Gift vile aliambiwa na MC Kirubi nitumie picha ya mtoto nione vile anaendelea, alienda kugoogle picha, akatumia picha ya mtoto mwenye ako in critical condition, akatumia MC Kirubi. Juu obvious MC Kirubi lazima ajue vile mtoto anaendelea, juu ni wao, juu ni yeye alikuwa ameongoza hiyo mchango. Sasa sijui ni Mwiti ama ni Githaiga ama ni nani alikuja kusema hiyo picha ni ya mtoto wa Indonesia, sio picha ya Gift. Sasa unfortunately ama kwa bahati mbaya, Karangu akakuwa at that time ako India kupeleka musician mwingine anaitwa Jero. Sasa vile MC Kirubi alijua Karangu ako India, MC Kirubi akatuma Karangu mahali kuna Mama Gift aende akaangalia situation ya mtoto. We? Kumbe mtoto yeye anaendelea vizuri mpaka anacheka. Na yeye MC Kirubi anajua mtoto wako ICU. Mpaka Karangu akaenda akatafuta huyo daktari wa Gift na wakakuja live mpaka wakaonyeshana Gift. Gift akiwa mzuri mpaka anacheka, yuko ICU na watu huku Kenya wanajua Gift ako ICU. Sasa hapo ndio nini Wakenya walikasirika wenye walichanga pesa. Wakaanza kutredisha mtoto wa Gift, yani Gift, wakaanza kutredisha Gift kwa mitandao guys. Ukienda kwa X, kwa TikTok, huyo mtoto ameandikwa ati rest in peace na mtoto ako hai. Ati sasa Wakenya walikasirika vile waliambiwa mtoto ako ICU, na yeye Karangu after kwenda akapata mtoto hayuko ICU. We? Yani Gift wamempost kila mahali ati rest in peace, rest in peace, na mtoto hajakufa. So guys, mimi ile kitu yenye nitasema, kama nyinyi kama TikTokers mulikuwa mumeamua kusaidia huyu mtoto, msaidieni mpaka apone na Mungu atawasaidia. Juu the moment mnaanza kupost mtoto wa wenyewe ati rest in peace na hajakufa, hata ile pesa yenye ulikuwa umetoa haitamsaidia. Huyu mtoto ni innocent. Afadhali tu deal na mamake, lakini muachane na huyu mtoto kwanza apone.
Nimeona wengine mpaka wanasema ati mwizi wewe, sijui rudi Kenya tukushikishe, rudi Kenya utupee pesa yetu. Guy. The fact that Gift ni mgonjwa. Na mimi ile kitu yenye nashangaa, si nyinyi TikTokers ndio mulienda huko kwao before atoke Kenya aende India, mkaona mtoto ni mgonjwa. How come saa hii mnasema Mama Gift ni mkora na ako na mtoto mgonjwa? Ukienda kwa posti za Mwiti, Mwiti ni ng'ombe. Mwiti sijui ni ng'ombe ya wapi hiyo. Amepost anaongelelea tu huyo mtoto vibaya. Ati yo sijui cerebral palsy haiponangi, sijui Mama Gift ni mwizi, sijui tumeoshwa, sijui nini. Najua kuna kitu nyinyi hamjawahi jua. Hawa watu wa kuchangisha, mtu kama Karangu mimi sitaogopa. Lakini acha niache. Lakini hawa watu wa kuchangisha huku TikTok, lazima wakikuchangishia pesa kuna ile pesa unawapeanga. Na sasa hiyo ndio unaonanga wakikosania. The likes of MC Kirubi, Githaiga, Mwiti, akina Karangu, wote. Wote wako hivyo, wanatakanga wachangishe. That's why unaona MC Kirubi anarushwa mawe na hawa wengine juu alikuwa kwa front line akichangisha huyo dem. Haki for the sake of this innocent kid. Wacheni kumpost amekufa na hajakufa. Huyu mtoto hana makosa yeyote, hata hajui ni nini inaendelea. Ukiamua kusaidia, saidia tu ukiendanga, yaani tenda wema, nenda zako. Lakini sasa wewe ndio huyu umeamua kusaidia mtoto, alafu all of a sudden watu wenye wamekosana hata hujui wamekosania nini, unaanza kubeba vitu zenye hata hujui ni za nini. Imagine. Hujui wanakosania nini. Yani guys, we have to stop it. Kwanza mimi nimesikia vibaya sana vile mmesema ati mtoto amekufa na mtoto hajakufa. Huyo mama ya Gift ni msichana mdogo tu, ni msichana mdogo sana. Na alikuwa anauza watermelon before ajulikane huko TikTok. Before ajulikane TikTok, alikuwa anauza watermelon na anapeleka mtoto wake clinic. Nyinyi mmeamua kumsaidia lakini ni kama hamtaki. Unajua vile mna behave ni kama hamtaki huyo mtoto akipona. Hata mimi naweza, ningekuwa na uwezo ningewarudishia hizo pesa zenu, alafu niambie Mama Gift hata wauze shamba ama wafanye kitu ingine, at least mtoto aende atibiwe. Mara mnamuita malaya, mara mnamwambia sijui huyo mtoto ni wa Oga Obinna. Yaani vitu mingi, nimesikia vitu mingi guys. Have heard a lot of things zenye hazijanifurahisha. Sio vizuri. By the way, acheni niwaambie. Mungu wetu anaachanga kuumba mtu akikufa. Unaona mtu kama mimi, mtu mkubwa kama wewe mwenye unatusi Mama Gift. Pia wewe unaweza kuwa kiwete, unaweza hata jipata huna mkono mmoja ama mguu mmoja. Na hata utapata wenye wanaongea vibaya hata hawakuchanga kitu. Wenye wanaongea vibaya utapata hata hawakuchanga kitu. Ni mushene tu. Haki wacheni huyo mama. Huyo mama anapitia mengi. Kukuwa na mtoto mgonjwa hata huwezi fanya kitu, ujuangi huyu mtoto after kumtibu na hizi pesa zote atapona ama kutaenda aje. So manzi, hata kama unasema hujazaa, we nyamaza tu. Nyamaza, let them, wacheni tu wenye wanataka kumtusi wamtusi. Lakini wewe don't be influenced by people. Ati juu unaona Mwiti ni TikToker mkubwa, ni celebrity, ati ameamua kutusi Mama Gift, anamuita mwizi, anamuita majina zote, wachana na yeye. Wewe usikue influenced na Mwiti. Si muliona na mulienda kwao. So mimi nasema haki watu waache kuongea vibaya kuhusu mtoto Gift. Only that. Wacheni tuone amerudi Kenya, tuone situation yake. Bye bye.